Jina naitwa Rashidi Mgoya, ni afisa usafirishaji wa anga katika kitengo kinachoshughulikia malalamiko ya abiria viwanjani. Kazi ya kitengo ni kupokea malalamiko yanayohusu abiria dhidi ya watoa huduma viwanjani. Pia vile vile tunajaribu kusuluhisha matatizo hayo kwa njia ya kirafiki, yani amicable settlement. Pia vile vile tunatoa ushauri kwa bodi ya mamlaka ya usafiri wa anga ili kuweza kutoa hukumu ya mwisho ya hilo lalamiko lililoletwa. Taratibu zinazopaswa kufuatwa na abiria pindi anapopata changamoto. Abiria anapaswa kuwasiliana na mtoa huduma, yaani shirika la ndege, kama amepata tatizo lolote. Mtoa huduma anapaswa kumjibu abiria ipasavyo. Pindi abiria hajaridhika na majibu aliyopata kwa mtoa huduma, ndipo pale anapowasiliana na mamlaka ya usafiri wa anga. Baadhi ya matatizo makuu ambayo mamlaka ya usafiri wa anga inapokea kutoka kwa abiria, kwanza, kupotelewa kwa mzigo, yani baggage. Msafiri amesafiri kutoka pointi moja hadi pointi nyingine, amefika kule begi lake alioni, au begi ameliona lakini begi lipo katika hali ya uharibifu. Pia vile vile abiria amecheleweshwa kufika safari yake. Yaani kwa mfano abiria anatoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, kwa mujibu wa mkataba anapaswa kuondoka saa 5, lakini shirika la ndege limekuja kumuondoa saa 10. Hiyo ina maana ni delay. Abiria anapaswa, ana haki zake hapo. Pia vile vile kwa mizigo, kwa mfano mfanyabiashara amesafirisha mzigo kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, amefika huku mzigo wake haupo au mzigo umeharibiwa, pia hapo anapaswa kupata fidia. Pia kuna kifo au ajali zinazotokana na safari. Mfano mzuri, shirika la ndege la Precision Air lilipata ajali Bukoba. Kuna watu walipoteza maisha na kuna watu walipata changamoto ya viungo. Fidia ya kupotelewa na mzigo au kuharibika kwa mzigo ni takribani dola 2,100. Hii ni maximum, yani ni kikomo cha fidia. Vile vile kikomo cha kucheleweshwa ni takriban dola 9,000. Lakini kucheleweshwa huku kuna namna, sio kwamba ukicheleweshwa tu unapaswa kulipwa hiyo pesa. Kwa mujibu wa shirika la anga duniani ICAO, wanasema yule ambaye anapaswa kulipwa fidia ni yule abiria ambaye ucheleweshwaji ule umemsababishia madhara mengine. Pia vile vile kuna fidia ya kupotezwa kwa mzigo, yani cargo. Kwa mfano mfanyabiashara amepakia mzigo wake kutoka China kuja Dar es Salaam, amefika hapa mzigo hauoni, kwa hiyo hapo pia anapaswa kulipwa fidia. Kwa mujibu wa reti za fidia, kilo moja ya upotevu au ya uharibifu ni dola 37. Pia kama abiria au ndege iliyomsafirisha imepata ajali, imesababisha kifo cha abiria au amepata madhara yoyote ya viungo, napo pia hapo kuna fidia takriban dola 210,000. Hiki ni kikomo. Kwa hiyo mamlaka ya usafiri wa anga tupo kwa ajili ya kulinda haki za abiria. Unajua abiria wengi huko viwanjani wanapata changamoto tofauti tofauti kama ambavyo nilivyozieleza. Kuna namna ya kuwasiliana na mamlaka ya usafiri wa anga. Kwa mfano ukiingia kwenye website ya mamlaka, kuna sehemu pale ambapo kuna customer complaints. Unaweza ukaingia pale ukajaza tatizo lako, ukajaza mawasiliano yako. Muda ule ule sisi tunapokea, tutakupigia simu na tutakupa taratibu nyingine za kufuata. Ndugu abiria, kauli mbiu yetu ni tiketi yako haki yako.
Ndugu abiria, kauli mbiu yetu ni tiketi yako haki yako.